Naam, niko na Kobe. Kobe, mambo vipi?
Ah, shwari kabisa, kwema.
Uko poa?
Niko poa, niko good, namshukuru Mwenyezi Mungu anajali ya uzima.
Bwana, kwa wasio kufahamu wangependa sana kufahamu kwa majina yako kwanza, zena wafahamu nini hasa ambacho unakifanya hasa katika jamii.
Ah, binafsi kwa majina kamili naitwa Konstantini Mashaka Konstantini. Wengi wanapenda kunijua kwa jina la Kobe the Storyteller, ambapo jina langu lingine naitwa Mr. Maarifa. Mimi binafsi kwenye category ni author. Author kwa Kiswahili tunasema ni mwandishi wa vitabu pamoja na mwandaaji wa makala mbalimbali, makala ambazo zinafundisha kuhusu elimu, kuhusu jamii. Vile vile ni kupitia hizo hizo makala naandaa katika terms mbili. Terms ya kwanza narekodi video na content fupi fupi natuma katika mitandao ya kijamii kama YouTube, Twitter na TikTok. Vile vile katika mfumo wa electronic book, nikimaanisha vitabu vya kuandika, vile soft book, unakuwa nawatumia watu kupitia njia ya WhatsApp pamoja na mitandao mingine. Yeah.
Moja ya kazi zako ambazo nilifanikiwa kuzitazama na kuzisikiliza kwa makini ni pamoja na ile kazi moja ambayo ulifanya kuhusiana na magereza matatu yanayoongoza kwa ulinzi magumu, watu ambao wanafungwa, watu wagumu. Yeah. Bwana, ile idea ilikujaje?
Na ile idea ya kwanza, first of all, niliangalia kitu ambacho Watanzania wengi wanaangalia kupitia YouTube na mitandao mingine kama TikTok, ni kwamba ni vile vitu ambavyo vinahusiana ndani ya nchi ya Tanzania. Sasa nikapiga hesabu, mfano nikitaka kuelezea swala la gereza, siwezi nikaelezea gereza labda kutoka katika nchi ya Marekani, wakati hapa hapa Tanzania kuna baadhi ya historia watu hawazijui kabisa kuhusu magereza. Kwa hiyo ndio maana nikaona ningie library nikaenda kuelezea kuhusu magereza matatu hatari zaidi nchini Tanzania. Ndio watu wengi walitake capture wakachukua attention wakaweza kusikiliza. Mpaka sasa hivi nikiangalia total views ni zaidi ya 450,000 wameweza kuview video ile, na walio save na sasa hivi ni watu zaidi ya 500, kwa sababu kitu magereza matatu ndani ya nchi ya Tanzania kitu ambacho kina relate na ukweli na uhalisia katika nchi husika, tofauti na kwamba ningeelezea mfano katika nchi ya Marekani ama nchi zingine.
Bwana, gereza la Ukonga kwa kule gereza ambalo linachukua wafungwa takriban wafungwa 1000 na kuendelea. Kule wanaenda watu wenye makosa aina gani?
Kule gereza la Ukonga kutokana na historia yake, kwa sababu limeanzishwa miaka ya 1940, historia ya gereza la Ukonga ni kwamba wanafunga wale watu wenye makosa makubwa makubwa, makosa ya mauaji, vibaka, yani wale watu majambazi sugu. Vile vile gereza la Ukonga, kwa taarifa za ndani kwa ambazo wafungwa wale ambao walishabahatika kwenda kufungwa wametoka kule, wanasema hadi wahalifu wa kisiasa. Nikisema wahalifu wa kisiasa namaanisha watu kama magaidi wameweza kufungwa katika gereza la Ukonga. Kwa hiyo ukitaka kufuatilia kuanzia historia yake, gereza linabaki kuwa gereza namba moja hatari zaidi, licha ya kwamba magereza hatari zaidi yapo mengi sana. Yaani nikisema niyataje siwezi nikamaliza, lakini kwa experience gereza la Ukonga kutokana na ukongwe yake pamoja na matukio yake linabaki kuwa gereza kongwe zaidi Tanzania.
Moja kati ya kitu ambacho ningependa kukuuliza ni pamoja na kumekuwa na stori za watu kusema kwamba miaka ya nyuma hapo kulikuwa na watu wamevamia benki, wamefanya hivi, wamefanya hivi, mara hawa walivamia Ubungo wakakimbizana polisi. Zile stori ni za kweli ama ndo?
Ya, zile story ni za kweli na story zile zipo. Mfano kwa sisi ambao tunatengeneza content, hatuwezi tukarelease content kwenye jamii tukiwa bado tujafanya utafiti wa kutosha. Mfano swala la uvamizi wa benki. Benki nyingi Tanzania zimeweza kuvamiwa. Tukianza na benki ya kwanza kuanzishwa Tanzania, benki ya NBC ya pale Posta. Lile tukio lipo na liliandikwa kabisa kwa sababu ni kesi ambayo ilienda mpaka mahakamani. Kuna uvamizi wa benki ya Mwenge, kuna hiyo ya Ubungo uliosema, vile vile ule ujambazi uliotokea katika mkoa wa Pwani kule Kibiti, yale mauaji. Ni details ambazo zipo. Ukiingia kwenye vyombo vya habari unavipata. Kwa hiyo hata kwenye uwasilishaji wa taarifa, hatuwasilishi taarifa imradi tupate views, tunakuwa tuna uhakika wa kile kitu ambacho kinaongelewa kwamba ni cha kweli na kishawahi kutokea. Kwa hiyo hizo story ni za kweli.
Naam, Kobe, nyinyi ma content creator mmekuwa mkitengeneza story nyingi hasa kupeleka katika kwa jamii. Lakini hivi karibuni kumetokea na story nyingi sana za content creator mkitengeneza story. Mara tulishuhudia mtu mmoja ametengeneza story mtoto anauzwa, tukashuhudia wengine wanatengeneza juisi kwa miguu, tumeshuhudia story za aina nyingi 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 nyingi, wote hao wakiwa wanatafuta ugali wao. Sasa wito wako ni upi hasa kwa ma content creator wengine?
Wito wangu ni kwamba kama unataka kutumia fursa ya social media kwenda mjini kupitia njia ya content creation, niche, nikisema niche ama nyanja mbalimbali za content zipo nyingi sana. Kuna uchekeshaji, kuna elimu, yani zipo content za aina nyingi. Unaweza kujihusisha na uchambuzi wa michezo. Unaangalia ile njia ambayo kwa namna moja au nyingine inaweza isikuchafulie wewe pamoja na jamii yako. Mfano mzuri, hiyo content ilisambaa sana ya kuuza mtoto. Just imagine, sawa, unataka kuchekesha. Kuna njia nyingine, mfano kama ingekuwa labda unataka upeleke reality kwenye jamii, Kwamba tukio la uuzaji wa watoto linatokea katika jamii, ungeweza kutengeneza imagination, mfano labda ukachukua mtoto ambaye si halisia, lakini sio kwamba unataka utafute trend, unaenda direct kwenye social media unaposti kwamba mtoto huyu unauza bei kadhaa. Yaani nawashauri ndugu zangu, kama mnataka kwenda mjini kwa njia hiyo, sio njia zipo nyingi. Ukiangalia Tanzania ni nchi kubwa sana, yaani niche zipo mbalimbali, hususan kwenye swala la elimu. Mfano mimi content creators wengi wapo wengi, wakina Joel na Nauka, kina Rod Nick, unaona wengi wanazidi kukimbiza kule TikTok, lakini nimechagua njia yangu ambayo najua nikiimprove nitakuwa unique. Kupitia huu unique ndio maana watu wengi wanaendelea kunifuatilia. Mfano toka nimefuatilia kwenye content mbalimbali, sijaona mtu anaelezea vitu vinavyohusu ndani ya Tanzania, mfano magereza, mfano ajali. Nikasema hizi niche zinagusa maisha ya watu wengi, nikagusia huko huko. Kwa hiyo ushauri wangu ni kwamba niche zipo za aina mbalimbali. Unaangalia niche ambayo wewe unauelewa nayo. Yaani usiangalie niche ambayo unauelewa nayo ukakurupuka tu kwa sababu unataka utrend ukaenda nayo, mwisho wa siku inaleta madhara au negativity kwenye jamii inayokuzunguka.
Kobe, na swali jingine juu yako. Mwaka fulani kulitokea tukio fulani, mwanadada mmoja alikuwa anafanya kazi benki. Kulikuwa na bisho mmoja wajanja mjini wale, akamshawishi wakapiga kama B fulani za fedha hapo Posta. Unakumbuka ni mwaka gani na tukio lilikuwa tukio gani?
Tukio hilo nalikumbuka, lilikuwa ni almost mwaka 1985. Ni mwanadada mmoja alikuwa ni secretary katika benki ya National Bank for Commercial. Kumbuka kwa kipindi hicho Tanzania nzima chini ya utawala wa Mwalimu Nyerere ni benki moja tu ambayo ilikuwa inamiliki dola za Kimarekani, ambayo ilikuwa ni benki ya NBC pale Posta. Yaani ndio benki ya kwanza kumiliki dola Tanzania. Lile tukio kwa sababu lilitokea miaka hiyo, sisi tumelikuta kwenye magazeti. Mimi niliingia library nikaweza kulipitia, nikaangalia storytellers wengine kama Rodnick wamelielezea, na mimi nikatafuta source of documentary nikaweza kulielezea. Tukio lile lilitokea mwaka 1985 kama sikosei, lakini ni miaka ya 80 na kitu hivyo, utawala wa Nyerere ndio tukio liliweza kutokea, tukio la wizi wa fedha zaidi ya bilioni 5 ambazo waliiba wakaweza kutoroka katika nchi ya Ulaya mpaka hawajawahi kuonekana mpaka sasa.
Naam, kitu kingine cha mwisho nachotaka kukuuliza bwana Kobe ni hususan kuhusiana na issue za nyie storyteller wengi ambao mnafanya kazi zenu hasa kupitia TikTok, na tunafahamu Tanzania bado hatujaanza kupokea malipo kwenye mtandao wa TikTok.
Yeah.
Mnapokeaje hasa hela zenu?
Kusema kweli kwamba unapokea malipo direct kutoka TikTok ni uongo. Yaani tunachofanya kule unaangalia kitu ambacho kinaelimisha jamii, kinafurahisha jamii, yaani kitu ambacho kinaweza kukufanya kwenye jamii ukakubalika. Kuna msemo mmoja Bwana Amos Nyanda, mtaalamu wa copywriting skill, maandishi ya uuzaji, anasema kwamba ili uweze kupata malipo kwenye jamii unatakiwa ufanye kitu ambacho watu watakuamini. Watu wakisha kuamini sasa wakakupa nafasi yao, wakakupa nafasi yao kukusikiliza, baadaye fedha zitaanza kukufuata zenyewe. Lakini ukisema kwamba TikTok unaenda kwamba ulipwe, utapotea. Huo tunaanza kwanza kutengeneza jina. Yaani almost 100% siamini kama kuna content creator anapokea hela kwamba hela kubwa kwamba sijui dola ngapi kutoka katika mtandao wa TikTok, la hasha. Hizo tunalipwa kutokana na majina yetu, kutokana na trust tuliowekeza kwenye mitandao ya kijamii. Ndio maana tunatumia nguvu nyingi kutengeneza content japo hatulipwi, lakini baadaye fedha zitakuja baada ya jamii kutuamini. Sasa mfano kama mimi storyteller nimeelezea story fulani hivi na hivi, mwisho wa siku serikali inaweza ikaniona, labda ikaniona kwenye kitengo cha Wizara ya Maliasili na Utalii, nikaweza kuelezea utalii wa ndani. Inatokea hivyo, ndio tunavyolipwa hivyo. Hatuwezi kusema kwamba tunalipwa direct kutoka katika mtandao wa TikTok, la hasha.
Naam, nikuingize katika sasa masuala mazima ya kidini. Hapa katikati tumeshuhudia Mchungaji Magembe kutoka TAG, akitoka TAG kwenda kufungua ministry yake mwenyewe sasa. Lakini zimekuwa story nyingi sana kwamba Magembe hajaondoka kwa amani, hajaondoka kwa hivi. Kwa nyie ma storyteller ambao mnafuatilia hasa vitu vya kiundani undani sana ambapo mnatamani kuwajulisha Watanzania, unaichukuliaje scenario ile ya Mchungaji Magembe kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine na kutoka hapo watu walikuwa wamemwamini sana?
Kwanza nitatolea mfano kutoka kwa mchungaji mwingine Bwana Moses Kulolwa ambaye vile vile alishawahi kufanya kitu kama hicho cha kutoka institute moja, religious institute, kwenda kwenye institute nyingine. Binafsi mimi kwa jamii msije mkanitafasiri vibaya, ila ni maoni yangu. Kwa sasa hivi tuko mwaka 2025. Yaani kadri miaka inavyozidi kwenda zama zinabadilika. Na ukiangalia sasa hivi dini ndio zimegeuka biashara. Kwa hiyo moja kwa moja hapo unaweza kusema ni swala la maslahi. Maslahi ya kifedha. Yaani kwa sababu mfano mzuri wale jamaa wanavyohamahama wanakuwa wanaangalia baadhi ya manabii wamejitegemea wakawa na institute kubwa wanamiliki fedha nyingi. Mfano Boniface Mwamposa, wakasema mbona jamaa anaingiza hela nyingi sana kutokana na kuanzisha dhehebu yake. Kwa hiyo nahisi ni moja kati ya sababu iliyofanya mchungaji huyu aweze kuhamia katika Dhehebu lingine, lakini unaweza kusema kama ni masuala ya kiimani. Mimi nafikiri ni kwamba ni hayo masuala ya kifedha na tamaa, kutokana na sasa hivi duniani Waswahili wanasema bora ubaki na imani yako, lakini kutegemea kwenye swala la dini, kule kwenye swala la dini hamna kitu sasa hivi. Dini ishabadilika, dini imebaki biashara. Kwa hiyo wachungaji wengi wanakuwa wanajaribu kutransform, wanatengeneza unique wao, waanzishe institute zao binafsi ili waweze kutengeneza maslahi mengi zaidi.
Kuna uchache wa biashara na udini uliopo, yani kuna nusu nusu ama ni biashara mazima?
Mimi naweza kusema moja kwa moja kwa sasa hivi ni biashara mazima, haina kipingamizi. Dini imegeuka biashara. Sema kwa sasa hivi ujue hawa wanachofanya wachungaji wanatafuta wale watu ambao wamekata tamaa na maisha, wanawapia hapa akilini, wanawajaza vitu akilini. Kwa hiyo yule mtu kumbadilisha kama kumwambia kama dini ni biashara ni vigumu sana. Utakuta mtu anaambiwa kitu fulani unanunua shilingi 1000, sijui maji tunauza shilingi 5000, unakuta maji yanauzwa 500. Ukienda pale madhabahuni anauzwa maji shilingi 5000. Just imagine wewe mtumishi wa Mungu unataka mponye muumini wako, unamwambia anunue maji shilingi 5000. Hauwezi ukasema kwamba moja kwa moja eti ile fedha aliyotoa ni sadaka. La hasha. Hii hapo tayari imeshakuwa biashara. Dini sasa hivi ni biashara. Yaani swala la imani, kila mtu inabidi abaki na imani yake. Kwamba mimi ni Mkristo, naamini kwamba Yesu yupo, Mungu yupo. Nasali kwa imani yangu kama ni nyumbani ama ni wapi. Lakini kusema kwamba unaamini katika viongozi wa dini, la hasha. Viongozi wa dini sasa hivi wamekuwa ni wapigaji, ni wafanyabiashara. Ndio maana unaona hata viongozi wengi wanapotea, wanachanganya siasa na dini. Kama ulishawahi kufuatilia. Sasa hivi viongozi wengi wanaenda kule makanisani wanakuza majina ili waweze kupiga kampeni, kwa sababu ni mwaka wa uchaguzi, mwaka 2025. Matukio mengi tu yanaonyesha kwamba sasa hivi dini ni biashara. Yaani huwezi ukasema moja kwa moja kwamba zinahusiana vipi na biashara. Yaani hiyo ni direct, dini ni biashara kwa sasa hivi.
Shukrani sana, Mwenyezi Mungu akubariki sana. Asante kwa time yako mwanangu, nimefurahi sana kuongea na wewe mwanangu.
Asante sana. Na shauri ndugu zangu wa Costa TV waendelee kusubscribe Costa TV, kuna vitu vizuri vinakuja. Langu jina naitwa Kobe the Storyteller. Asanteni.